A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hunalika daa Zakaria rabbahu, hapo aliomba Zakaria Mola wake. Hapo wapi? Aya ya nyuma ilizungumza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimkuza Mama Mariamu mkuzo mzuri na alilewa na Zakaria. Na Zakaria alipokuwa akimlea, kila akiingia katika mihrabi ya huyu Mama Mariamu alikuwa anakuta matunda, anakuta vyakula. Yeye mwenyewe kama baba wa nyumba hajawahi kuleta vile vitu, akauliza Mariamu, watoa wapi hivi? Mariamu akajibu kwamba hivi vinatoka ni kwa Allah. Allah anamruzuku amtakaye pasi na hesabu. Zakaria kwa uchunguzi wake alijua kwamba hajadanganywa, kwa sababu mtu aweza akasema aniletee Allah, kumbe ana wanaume wamletea. Lakini alihakikisha kwamba ni kweli Mariamu hana mambo ya ajabu ajabu, maana yake vitendo vibaya, si hasharati. Kwa hiyo alijua kwamba kweli mwanangu huyu anachapa ibada mpaka Allah amletea vyakula ndani. Kwa hiyo Zakaria alipata wivu, na kwa kipindi kile alikuwa hajapata mtoto na yeye, na inasemekana alikuwa ana miaka 92 hajapata mtoto. Alipomwona yule mtoto anafanya ibada kama vile, alifanya wivu, naye akatamani kupata mtoto. Na si kupata mtoto tu, bali alitamani kupata mtoto mwenye kufanya ibada kama yule. Ndio maana Allah asema hunalika daa Zakaria rabbahu, hapo Zakaria alimuomba Mola wake na yeye. Qala, akasema Rabbi, Mola wangu, habli, nipe na mimi, min ladunka, kutoka kwako, dhurriyatan tayyiba, mtoto mwema. Hapa tunafundishwa kwamba usiombe mtoto tu, lazima omba mtoto mwema. Hakusema rabbi habli dhurriya, Mola wangu nakuomba nipe mtoto, kama sisi tunavyoomba. Mtu hajapata mtoto aomba tu, Mungu na mimi nijalie nzae. Uzae yupi? Waweza zaa, lakini ukazaa mtoto kama ng'ombe vitendo vyake, au punda au mwingineo. Uombe mtoto, lakini mtoto wa aina gani? Kwa hiyo mama huyu, ati mama Zakaria huyu alayhi salam, aliomba mtoto tayyiba, aliyekuwa mzuri. Innaka samiu dua, hakika we Allah unasikia maombi, kwa unategemea kunijibu. Hii ilikuja baada ya wivu aliyokuwa nao baada ya yule mtoto kumuona kwamba yuko vile, naye alitamani sana kuwa na mtoto mwema. Na hii kwa mtu yoyote aliyekuwa mwema, anapokuwa hata mathalan amepewa watoto anao, lakini watoto wake si wasikivu, akamuona mtoto wa mwenzake, kama ni ndugu yake, kama ni jirani yake, mtoto mwema na kwenda kuswali, anasoma kila mtiifu, basi huona choyo, lakini kile choyo kizuri, Sio choyo kile cha husda tena ukaanza kumhusudu ule mtoto. Mtu naye hutamani kwamba Mwenyezi Mungu ampe mtoto kama yule ambaye atakuwa mwema, au watoto wake aliyokusha kuwazaa Allah awafanye wawe kama yule. Kwa hiyo ibnani na Abdul Zakaria, hunalika daa Zakaria, hapo aliomba Nabii Zakaria rabbahu, kumuomba Mola wake. Qala, akasema rabbi habli, Mola wangu nipe mimi, min ladunka, kutoka kwako, dhurriyatan tayyiba, kizazi chema au mtoto mzuri. Innaka samiu dua, hakika we ni mwenye kusikia dua. Na mtoto mzuri sio mzuri wa sura, ni mzuri wa matendo. Anasema inda dhalika, wakati huo, alladhi raahu Zakaria, ambapo alipoona Zakaria au alipoona Zakaria, min rizqi llahi, alipoona zile riziki za Allah Taala mtukufu, li Maryam, kwa Mariamu binti Imran, mtoto wa Imrani, kala, alisema ghaira almu'tadi, ndio ala ghairi almu'tadi, sio kala. Alipoona inda dhalika alladhi, wakati huo ambapo raahu Zakaria, Alipoona Zakaria min rizqi llahi, riziki za Allah Taala mtukufu, li Maryama binti Imran, kwa Mariamu mtoto wa Imrani, riziki zile ala ghairi lmutadi, zinapatikana kinyume na mazoea au kawaida. Min sunanihi, katika utaratibu wake Allah, zinakuja kinyume na utaratibu. Utaratibu ni kwamba mtu ende dukani akanunue au sokoni au hivi, yeye zinakuja pasina hivyo. Min sunanihi taala, kinyume na utaratibu wake Allah mtukufu, fi riziki, wa kuruzuku waja. Rajaa an yarzukahu, naye alitaraji kuruzukiwa Allahu na Allah, waladan, mtoto wa kiume, maalhali lati, pamoja na hali ambayo huwa alaiha, aliyokuwa nayo, min takdimi sinnihi, kutokana na kusonga mbele umri wake, ashakuwa mzee, wa ukumi mraatihi, na utasa wa mkewe, lakini aliomba hivyo hivyo. Faqala, akasema, ya Rabbi, mola wangu, habli waladan tayyiba, nipe mimi mtoto mwema, innaka samiun liduai, hakika wewe ni msikivu wa maombi, mandaaka, ya wenye kukuomba, mujibu lahu, na ni mwenye kuitikia maombi yake. Inda dhalika, wakati huo, alladhi ambao raahu Zakaria, alipoona yale matunda Zakaria, min riziki llahi, kutokana na riziki za Allah Taala, li Maryam, kwa Maryamu binti Imrana, mtoto wa Imrana, ala ghairi lmu'tad, kwamba riziki zile zinapatikana kinyume na mazoea, min sunanihi taala, katika utaratibu wake Allah mtukufu, fi riziki, katika kuruzuku waja. Basi raja, alitaraji na yeye, an yarzukahu Allahu, aruzukiwe na Allah, waladan, mtoto wa kiume, ma'al hali lati, pamoja na hali ambayo huwa alaiha, aliyokuwa nayo, min takaddumi sinnihi, kutokana na usonga mbele au kushakuwa mwingi umri wake, wa ukumi imraatihi, na pamoja na utasa wa mkewe aliyeomba hivyo hivyo. Fakala, akasema, ya Rabbi, mola wangu, habli, nipe mimi waladan tayyiba, mtoto mwema, innaka samiu liduai man daaka, hakika ni msikivu wa maombi ya wenye kukuomba, mujibun lahu, na ni mwenye kujibu kumjibu mwenye kukuomba. Basi naam, baada ya kuomba, fanadathu malaikatu, wakamuita Zakaria malaika, wa huwa qaimun, wakati Zakaria amesimama, yusalli fil mihrabi, akiwa anasali katika mihrabi yake. Tulisema juzi, Mariamu ana mihrabi na Zakaria naye huyo ana mihrabi yake. Na wewe na mimi tutengeneze mihrabi zetu. Wakati yuko kwenye chumba chake cha ibada anazungumza na Mola wake, basi malaika akaja kumtangazia, kumwita. Fanadathu malaikatu, wakamtangazia malaika, wa huwa qaimun yusalli, hali amesimama anasali, fil mihrabi, katika chumba chake cha ibada. Malaika wakamwambia hivi, anna Allaha yubashiruka, hakika Allah anakutangazia wewe au anakubashiria, biyahya, utazaa mtoto na ataitwa Yahya. Yahya huyo atakuwa na sifa hizi. Kwanza, musaddikan bikalimatin, yeye ndiye wa mwanzo kulisadiki neno la Allah, yani kumsadiki Isa. Nabii Isa alayhi salam ndio kalima ambaye alipatikana kwa neno la Allah, kun fayakun. Tuko pamoja eh? Na ndivyo ilivyokuwa. Nabii Isa alipokuja ulimwenguni, basi mtu wa mwanzo kumkubali alikuwa ni Yahya, na Allah ndiye alisema huyu musaddiq, katika sifa zake musaddikan bikalimatin min Allah, atakuja kusadikisha lile neno linalotoka kwa Allah, maana yake atamsadiki Isa. Tuko pamoja? Hiyo sifa ya kwanza. Sifa ya pili, wasayidan, na atakuwa ni bwana, atakuwa ni bwana, maana yake atakuwa mtukufu. Lakini pia wahasuran, atakuwa ni mwenye kujikinga na matamanio ya kijinsia, hali ya kuwa ana uwezo wa kufanya hivyo. Na ndivyo alivyokuwa. Alikuwa si kwamba labda wanamuita watu wanamuita nani yule asiyeweza kuchanganyika na wanawake, wanamuita nani?
Kiswahili hana jina inaonekana, mshamjua basi, si mshamjua? Sasa yeye alikuwa ni hasura, lakini si kwamba hawezi hilo jambo. Hilo jambo yuko sawa mwanamme aliyetimia, lakini anajizuia, hatendi mambo ya matamanio, na inasemekana hakuoa kabisa. Hakuoa si kwa sababu ya kwamba ndio hawezi jambo, mwenyewe anataka kupiga ibada, anaona nikioa atanishughulisha. Na hii inaruhusika jamani, ukishakuwa mwenyewe waweza kujizuia, hutofanya dhambi, tupo hutoingia kwenye mambo ya kina mama, ukaamua mwenyewe mimi bwana sioi bwana, hupati dhambi, ila usipinge kuoa. Nifahamike uzuri, usipinge kuoa ukasema kuoa si lolote chochote haramu sijui vile. Hapo utakuwa umefanya nini? Umefanya dhambi. Unaamini kwamba kuoa ni ibada na ni sunna, lakini mimi kama mimi kwa kuwa naweza kujizuia, basi bora sifanyi kwa ajili nipate nguvu ya kufanya nini. Na wapo waliofanya hivyo wengi tu, kwani hata Imamu Nawawi semekana hakuoa, hata Imamu Ibn Taymiyyah semekana naye hajaoa pia. Na walikuwa wanaona tukioa sisi watatushughulisha tu, itakuwa muda mwingi nitapoteza tu mie, muda huu nende nikatafute kula, mara mwanamke ananihitaji, nitamdhulumu bure tu, mimi nikiwa nitamdhulumu tu, maana muda wote mimi niko madarasani natunga hivi vitabu, huyo mwanamke mimi atanihitaji, mwisho nitamdhulumu, nitapata dhambi. Wakati naweza kujizuia, bora tu acha ni tafune jongoo kwa meno. Wanasema kutafuna jongoo kwa meno eh? Kwa hiyo nini, Yahya katika sifa yake nyingine kwamba ni mtu ambaye anaweza kumiliki matamanio yake, ndio hasura. Na hiyo shughuli lakini pia wanabian, na pia atakuwa nabii minasalihina, tena katika manabii waliokuwa wema sana. Fanadathu almalaikatu, akatangaziwa Nabii Zakaria na malaika baada ya dua yake. Wa huwa qaimun yusalli, akiwa amesimama anasali, fil mihrabi, katika chumba chake cha ibada. Akasema malaika, anna Allaha, hakika Allah, yubashiruka biyahya, anakubashiria utapata mtoto Yahaya. Sifa zake musaddiqan bikalimatin, atakuja kulisadikisha neno, kwa maana atamkubali Isa. Tuko pamoja? Swali litakuja, kwani Isa na Yahya walikuwa pamoja? Isa na Yahya walikuwa zama moja, ila alitangulia Yahya, na hawa ni watoto wa mama mdogo, ni ndugu mama wa mama mdogo. Twafahamiana eh? Yani Isa kazaliwa na Mariamu, Mariamu ibnata Imrana, si ndio? Na Yahya kazaliwa mama yake aliitwa Ishaa ibnatu Imrana vile vile. Tunaelewana? Bado kama ulivyoniangalia, bado macho yalivyokuja inaonesha bado. Mama yake Isa anaitwa Mariamu mtoto wa nani? Imran. Na Yahya mama yake Yahya anaitwa Ishaa ibnatu Imrana vile vile. Kwa hiyo Mariamu na Ishaa ambaye mama yake nani? Yahya ni ndugu. Tupo? Mariamu kamzaa Isa, Isha kamzaa Yahya. Kwa hiyo Yahya na Isa wanakuwa ni nani? Ni ndugu. Ndugu wa vipi? Wa mama mkubwa na mama mdogo. Tayari. Na ndiyo maana kwenye ile hadithi ya Mtume alipokwenda Isra, sema alipopanda kwenye mbingu ya kwanza, kama sikosei, ya pili kama hivi, asema akawakuta ibnai hala, akawakuta watoto wawili wa mama mdogo, manake Isa na nani? Na Yahya. Sawa eh? Na wanavyosema huyu Isa alipokuja ndio mtu wa mwanzo kumkubali, alikubaliwa na nani? Na Yahya, kama ambavyo neno hapa limekuja kwenye Qur'ani kwamba musaddiqan bikalima, Yeye ndio wa mwanzo kumkubali na kumsadikisha, wakati yeye mwenyewe ni mtume, lakini yeye Yahya mwenyewe ni mtume. Kwa hiyo yeye walikuwa zama moja, ila Yahya alitangulia kidogo, nasemekana kwa miezi kama 6 hivi.
Kwa Zakaria na mzee Imrani wameoa sehemu moja.
Sawa sawa. Huyu kachukua mdogo, huyu kachukua mkubwa, eh? Sawa sawa. Lakini pia kuna kila nyingine inasema hivi kwamba yule nani, mama yake Mariamu na mama yake Yahya, lakini hii ni kila, si kauli yenye nguvu sana, lakini ipo kwenye vitabu kwamba mama yake Mariamu na mama wa Yahya ndiyo ndugu. Mariamu mama yake akiitwa Hanna. Kwa hiyo mama Hanna na mama Isha ndiyo nini? Ndugu. Pia ipo hiyo kauli, lakini kwa kauli zote mbili bado haijakataa kwamba hawa ni watoto wa mama mkubwa kwa mama mdogo. Ukipita mapito yote bado wanakuwa ni watoto wa mama mkubwa kwa mama mdogo. Anasema musaddikan bikalimati, atalisadiki neno kwa maana ya Isa, bikalimati min Allah, linatoka kwa Allah. Wa sayyidan, na atakuwa ni mheshimiwa, ni mtukufu, ni bwana. Wa hasuran, na ni mwenye kujikinga na matamalio ya kijinsia. Wa nabiyan min salihina, na ni nabii katika manabii waliokuwa wema. Anasema fanadatu malaikatu, wakanadi malaika, mukhatibatun lahu, hali ya kumkhutubia yeye, wa huwa fi hali qiyamihi, na yeye akiwa katika hali ya kusimama kwake, lisalati, katika sala, fi makani ibadatihi, katika sehemu ya kuabudia kwake. Biqauliha, kwa kauli yake malaika akasema hivi, inna Allaha yubashiruka biwaladin, hakika Allah anakubashiria mtoto, yuladu laka, atazaliwa kwako, smuhu Yahya, jina lake atakuwa Yahya. Min sifatihi, miongoni mwa sifa zake, an yakuna musaddiqan bikalima, atakuwa ni mwenye kulisadikisha neno min Allahi, linalotoka kwa Allah. Wa huwa Isa ibn Maryam, ambalo neno lenyewe ni Isa mwana wa Maryam, ndo neno hilo, kwa sababu lilipatikana kwa kauli ya Allah kusema kuwa akawa annahu, kwamba yeye khulika khalqan khassa, huyu bwana Yahya ameumbwa maumbile maalumu. Nani Isa? Hilo kalima lenyewe Isa mwana Maryam, annahu khulika, yeye atamsadiki kwamba kaumbwa khalqa, kwa maumbile khasan maalumu, bikalimatin min Allah, kwa neno tu la Allah. Allah alisema kuwa akawa. Wayakunu hadha alwalad sayyidan, atakuwa mtoto huyu ni sayyida, ni bwana, ala qaumihi, kwa watu wake. Fil ilmi, atakuwa ni bwana kitaaluma, wal ibada pia, lakini mani'an nafsahu, ni mwenye kuikinga nafsi yake, wahabisuha, na mwenye kuizuia, ani shahawati, kutokana na matamanio. Wa minha, na katika hayo matamanio ambayo anajizuilia nayo, qurbana nisai, kukurubia wanawake. Mutafarri'an liibadati rabbi, kwa ajili ya kupata faragha ya kumwabudu Mola wake. Wayakunu aidan, na atakuwa vile vile nabiyan minas salihina, ni nabii katika nabii waliokuwa wema sana. Fanadatu lmalaikatu, wakamtangazia malaika, mukhatibatun lahu, hali ya kumkhutubia yeye au kumwambia. Wa huwa fi hali qiyamihi, na yeye akiwa Zakaria yupo katika hali ya kisimamo chake, lisalati, kwa ajili ya sala, fi makani ibadatihi, katika sehemu aliyokuwa akiabudia yeye. Biqauliha, kwa kuambiwa hivi, inna Allaha yubashiruka biwaladin, hakika Allah anakubashiria mtoto, yuladu laka, atazaliwa kwako, ismuhu Yahya, jina lake ni Yahya. Min sifatihi, katika sifa zake, kwanza, an yakuna musaddiqan bikalima, atakuwa ni mwenye kuliamini neno min Allah, inatoka kwa Allah. Wa huwa Isa ibn Maryam, ambaye ni Isa mwana wa Maryamu, Isa ambaye annahu khuliqa khalqan, kwamba ameumbwa katika uumbwaji khasan maalumu, bikalimatin min Allah, kwa neno tu lililotoka kwa Allah. Lakini wayakunu hadha alwalad, atakuwa huyu mtoto ambaye utamzaa wewe, huyu Yahya, atakuwa sayyida, Ala qaumihi, atakuwa ni muheshimiwa, ni bwana kwa watu wake. Kivipi? Fil ilmi, atakuwa bwana kwa elimu, atakuwa mwana wa chuoni mkubwa sana. Lakini wal ibada, na ibada atakuwa ni mchapa ibada sana. Mani'an nafsahu, atakuwa ni mwenye kuikinga nafsi yake, wahabisuha, na kuizuia ani shahwati, kutokana na matamanio. Wa minha, na miongoni mwa hayo matamanio atakayojizuia nayo, qurbanu nisa, kuwasogelea wanawake, mutafarrighan liibadati rabbih, kwa ajili ya kupata faragha ya kumwabudu Mola wake. Wayakuna aidan, na atakuwa vile vile nabiyan min as-salihina, atakuwa ni nabii miongoni mwa manabii ambao manabii kawaida ni salihina, wote ni wema. Nabii Zakaria ameomba mwenyewe na akapata jawabu kwamba utapata. Sasa akaleta mshangao, lakini si mshangao, ni mshangao kwa maana ya shauku ya kuuliza hikma gani na itakuwa vipi. Maana saa nyingine wajijua mwenyewe, we mwenyewe kushajiona, wanasema Waswahili jongoo hapangi mtungi, halafu unaambiwa utafanyeje? Utapata mtoto. Utajiuliza hata kama uliomba, napata vipi sasa? Manake nguvu zangu zitarudi au sio? Jongoo atakuwa anapanda au vipi? Au nampata kwa njia gani? Hakuwa na wasiwasi kwamba atapata, kwa kuwa keshaambiwa atapata. Lakini sasa ile kibinadamu akasema, qala, akasema rabbi, Mola wangu, anna yakunu li ghulam, nampata vipi mtoto huyo? Wakad balaghani alkibaru, na mie nishafikia utu uzima, uzee huu. Ajijua mwenyewe uzee wenyewe, maanake inaonekana mambo hayako sawa huko. Isitoshe wa mraati aqir, huyo mama mke wangu na yeye ndio hiyo aqir, tasa, hazai tena, na ikishakuwa kizee, twapataje? Qala, Allah akajibu kadhalika, hivyo hivyo, pamoja na kwamba ni kizee, mke wako tasa, hivyo hivyo utapata. Kwa nini utapata? Allahu yafalu ma yasha, Allah afanya atakalo na hashindi. Qala, akasema Rabbi, Mola wangu, anna yakunu, kwa hali gani nampata mimi, li mimi ghulamu, mtoto, wakad balaghani alkibaru, na nishafikia utu uzima sana, wa mraati aqirun, na mke wangu ni tasa. Na kikawaida kimazoea ni kwamba mtu apata mtoto kwa njia hizi, kwamba hajakuwa mtu mzima yule, kwamba hana matamanio tena, huwa kawaida hapati mtoto tena. Na mwanamke kesha kuwa ajuzu kawaida, huyo tena basi kuzaa, ndio kikawaida ilivyo. Sasa akauliza napata vipi? Wakad balaghani alkibaru wa mrati aqir, mke wangu tasa. Qala, akasema kadhalika, hivyo hivyo utapata. Allahu yafalu ma yashau, Allah afanya atakavyo. Kala Zakaria, alisema Nabii Zakaria, lamma basharathu almalaika, pale walipombashiria malaika bi Yahya, kupata Yahya, akasema ya Rabbi, Mola wangu, kaifa yakunu li, kwa hali gani mimi waladu nampata mtoto, baada an sirtu shaykhan, baada ya kuwa mimi nishakuwa kikongwe, wa mraati aqimun, mke wangu hazai tena, la yuladu laha, haiwezekani kuzaliwa tena kwake, fuko lake halibebi tena ujauzito. Qala Allahu, akasema Allah jawaban ala qawlihi, akijibu maneno yake hayo akasema, mathalu khalqi Yahya, mfano wa kuumbwa Yahaya, ala kibari sinnika, pamoja na uzee wako, wa uqami, na utasa zaujuka wa mkeo, ka khalqi llahu ma yashau, ni kama vile kuumba Allah atakavyo, kama alivyomuumba Isa. Tupo eh? Ka khalqi llahu ma yasha, ni kama vile kuumba Allah anachokitaka. Mimma yukhalifu almalufa, miongoni mwa vitu ambavyo vinakwenda kinyume na mazoea. Almalufa, kilichozoeleka ada kikawaida. Lianna Allah, kwa sababu Allah ala kulli shay'in qadir, jua kila kitu aweza. Yafalu ma yashau bi hikmatihi, afanya atakavyo kwa hikma zake, wa ilmihi, na kwa elimu yake. Kala Zakaria, alisema Zakaria, lamma basharathu almalaikatu, pale alipobashiriwa na malaika, bi Yahya, kumzaa Yahaya, akasema ya Rabbi, Mola wangu, kaifa yakunu li waladu, Kwa mazingira yepi mimi nampata mtoto baada ansirtu shaykha, baada ya kuwa mimi mzee, wa mraati akimu, na mke wangu hazai tena, tasa, la yuladu laha, hapawezi kuzaliwa tena kwake. Qala Allahu, alisema Allah jawaban ala qawlihi, akijibu maneno yake akasema hivi, mathalu khalqi Yahya, mfano atavoumbwa Yahaya, ala kibari sinnika, pamoja na uzee wa umri wako, wa ukmi zaujika, na utasa wa mkeo, basi kuumbwa kwake ka khalqi llahu ma yasha, ni kama vile Allah anavyoumba atakacho, mimma yukhalifu almalufa, miongoni mwa yale anayaumba ambayo yako kinyume na mazoea, alada na ada na kawaida, basi natamuumba vile vile, lianna Allah ala kulli shay'in qadir, kwa sababu Allah kila kitu aweza. Yafalu ma yashau bihikmatihi wa ilmihi, afanya atakavyo kwa hikma yake na elimu yake, kama alivyomuumba Isa kinyume na mazoea. Mazoea haiwezi kuzaliwa mtu akiwa na mama tu kamleta, kama alivyomuumba Adamu, kikawaida hawezi kuumbwa mwanadamu pasi na baba na mama, kaletwa hana baba hana mama. Kama alivyomuumba Hawa pasi na mama, kamtoa tu kwenye mwili wa Adam, basi yakhluqu ma yasha. Na Allah akasema utapata, na wewe tulia, subiri mtoto tu utapata. Kala, akasema ya haya ya Zakaria, akasema Nabii Zakaria, rabbi ja'al li aya, Mola wangu nionyeshe dalili, mke wangu akishabeba nionyeshe dalili nijue kwamba sasa hivi jamaa kanasa. Kala, Allah akamnongoneza akamwambia, ayatuka alla tukallima nnasa thalathata ayami, alama yako ya kujua kwamba mke wako ashabeba ujauzito, alla tukallima nnasa, hutoweza kuzungumza na watu thalathata ayami, kwa muda wa siku tatu, illa ramza, isipokuwa kwa ishara. Ukijiona kuna siku huwezi, kama maneno hayatoki, unasema kama vile bubu, ujue mambo tayari. Manake mtoto katoka mpaka katoka na maneno tayari, katoka kwenye mwili wa Zakaria, pia kaondoka na maneno kwa muda siku tatu, na maneno kayaondosha. Kwa hiyo kwa muda siku tatu Nabii Yahya asomesha, ahukumu watu. Kwa nini? Kwa ishara tu. Lakini mwenyewe akashajua kwamba ngoma tayari huko, japo vichefuchefu havijaanza, lakini ajua ngoma tayari. Hapa watu wa nahau wakapata khilafu kidogo, wakasema alkalamu ni nini maana alkalamu? Mwingine akasema alkalamu huwa lafdhu, sio kwamba maneno lazima yatamkwe, sio? Wengine wakasema alkalamu sio lafdhu, alkalamu huwa almufid, maneno ni yale yanayoleta faida, si lazima lafdhu. Wengine wakasema lazima lafdhu, tena huwa lafdhu, tena lazima murakkabu, tena almufidu, tena bilwadhi, mambo manne, au sio? Wengine wakasema maneno alkalamu huwa almufid, hakuna lafdhi wala si lazima kupatikana tarkib. Na dalili yao ni hii, Zakaria alikuwa hana lafdhi kwa siku tatu, si ndio? Walikuwa watu hamuelewi, wakimuona alikuwa akihukumu watu na akifundisha vile vile, hakuna lafdhi na watu wakifahamu, si ndio? Kwa hiyo alkalamu huwa lafdhi, huwa almufidu tu, sio lafdhi. Na wakatoa na dalili nyingine wakasema, kwa mfano mtu akikuuliza, bwana we umeniletea pesa zangu, usitoe lafdhi ukatikisa kichwa tu kwenda juu na chini, hujafahamu we? Manake vipi? Kuna lafdhi hapo lakini mufid. Au akitikisa kulia kushoto, manake vipi? Katamka, kuna lafdhi. Kwa hiyo akasema alkalamu huwa almufidu la lafdhu. Tuachane na huko. Kwa hiyo Zakaria kwa muda siku tatu hawezi kuzungumza ila ramza, ishara tu. Hiyo ni dalili kwamba vitu tayari. Wadhkur rabbaka na mdhukuru Mola wako kathira, kwa wingi. Wasabbih bilashii, na msabihi Mola wako bilashii, Mchana, wal ibkari, na asubuhi, maanake mapema mchana na maanake asubuhi, jioni, kwa maana ya kila wakati mdhukuru Mola wako. Hii haambiwi Zakaria tu, twaambiwa sote adhkari mchana, usiku, jioni, mchana, taimu zote uwe na adhkari. Huu ni usemi tu, huwa unasemwa kimazoea, kwa mujibu wa urfu, kwamba urfu ukitaka kuonyesha kwamba we wakati wote wafanya jambo, basi unatumia kutumia kusema mchana na jioni. Yusuf, mbona siku hizi hatukuoni? Kwa sababu mimi nipo nyumbani bwana muda wote, asubuhi na jioni mimi niko nyumbani. Maana yake unakusema muda wote wewe uko, lakini unasema asubuhi na jioni mimi niko hapa, lakini kwa maana ya kila muda mimi ukija utanikuta. Kwa hiyo bila ashiyi wal ibkar, sabihi Mola wako wakati wa jioni na asubuhi, kwa maana asubuhi, kwa maana ya kila wakati. Qala Zakaria, akasema Zakaria, ya Rabbi, Mola wangu, ij'al li alama, niujalie mimi alama, ala hamli mraati, itakayoonyeshea ubebaji wa mimba mke wangu, minni, itakayotokana na mimi. Qala Allahu, Allah akamwambia, alamatuka, alama yako, allati talabta, uliyoitaka, hiya ni hii ifuatayo, alla tastatia kalama nnasi, hautaweza kuzungumza na watu thalathata ayami, kwa muda wa siku tatu au michana mitatu, bila yali hinna, na usiku wake, kwa maana si usiku na mchana, siku tatu, illa bil ishara, isipokuwa kwa ishara, wala hawiha, na mfano wake, min ghairi khalalin yusibuka, tena hautaweza kusema na watu min ghairi khalalin yusibuka, pasi na tatizo ambalo litakuwa limekupata. Yani si kwa sababu utakuwa una maradhi. Kwa nini leo sio kusema kwamba ukatafute dawa? Huna tatizo, unataka alama, hiyo ndo alama yako. Lakini kutokusema huko si kwa sababu ya ila khalal, kwamba kuna tatizo limetokea kwenye kiwiliwili chako. Tupo jamani? Fa akthir min dhikri llahi, kithirisha kumdhukuru Allah, wa tasbihihi, na kumsabihi, fi akhiri nahari wa awwalihi, mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana maanake jioni, wa awwalihi, na mwanzo wake kwa maana ya asubuhi. Qala Zakaria ya Rab, akasema Zakaria, e Mola wangu, ij'al li alama, nijalie mimi alama, ala hamli imraati, itakayoonyesha ubebaji wa mke wangu, minni, kutoka kwangu. Qala Allahu, Allah akasema, alamatuka allati talabta bihiya, alama yako ambayo talabta uliitaka, hiya ni hii ifuatayo, alla tastatia kalama nnasi, hautaweza kusema na watu thalathata ayami, kwa michana mitatu, bila yalihinna, na usiku wake, illa bil ishara, isipokuwa kwa ishara, wa nahwiha, na mfano wake. Tena min ghairi khalalin yusibuka, pasi na kasoro ya mwilini mwako ambayo itakuwa imekusibu. Fa akthir min dhikri llahi, kithirisha kumdhukuru Allah, wa tasbihihi, na kumsabihi, fi akhiri nahari wa awwalihi, mwisho wa mchana na mwanzo wake. Wa idh qalat almalaikatu, katurejeshia kule nyuma sasa kwa Zakaria kaondoka. Tupo tulikuwa aya zinamzungumzia Mariamu, lakini Zakaria akaingilia kati baada ya wivu wake, naye akatamani mtoto akaomba, ndo tukapelewa kisa cha Zakaria, naye haya akapata. Tumerejeshwa kule kule kwa Mariamu. Anasema idh qalat almalaikatu, pale aliposema malaika kumwambia Mariamu, ya Mariamu, we Mariamu, inna Allaha astafaki, hakika Allah amekuchagua wewe kuwa mwanamke bora kuliko walimwengu wote, wataharaki, na amekusafisha kutokana na machafu, wastafaki, na amekuchagua wewe kuwa ni bora ala nisail alamina, kuliko wanawake wote wa ulimwenguni. Na ndio maana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kad kamula min arrijali kathiru, lakini ma kamula min annisai illa arbaa. Wanaume wametokea kukamilika wengi tu, kupatikana watu ambao wamekamilika kitabia, kiutiifu na kila kitu kwa Mola wao, wengi wamepatikana. Lakini wanawake dunia kuumbwa mpaka itakwisha hawakupatikana hao ila wanne tu.
Walobakia tokumkuta shekhe na ukhty kiasi gani? Ye. Usije ukavutika tu ukaona juba lina mita mbili nyingine la buru ukasema pale na kwenda kuchukua hurlaini. Uchukue tu. Tupo wanne tu. Kasema wa kwanza Mama Khadija mke wake Mtume sallam, tupo na Mama Mariamu huyu, na Fatima ambaye ni mwanawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Asiya ibnata nani binti Muzahama, yule aliyekuwa mke wa nani? Wa Firauna. Hao peke yao ndio wanawake ambao walikamilika. Wewe si masahara, mwanamke akakae na mume kama Firauna, halafu hajawahi kwenda mjini hata siku moja, hajamruhusia, halafu hajawahi kunitoa meno. Tupo? Si mmenifahamu? Yaani wewe umekwenda kumuoa mwanamke kwa gharama zote na vigeregere, halafu siku zote ukitaka kwenda mjini kakutia huku, kakutoa huku, kakutia huku, halafu uje kumpiga kichwa ukamtia ngumi. Maana yake nini? Kwamba anakupa maneno mwenyewe warizika, anajua jinsi ya kukutoa, kutoa vipi, na unabaki sawa sawa sawa. Pumbavu mkubwa wewe. Ndivyo Firauni alivyokuwa akitolewa. Mzigo mzuri uliokamilika anao ndani, lakini hajawahi kwenda mjini hata siku moja. Akitaka kwenda mjini, we Mungu vo watakuja kukataa hawa, Mungu afanye hivyo. Kweli pumbavu. Kwa ule mzigo shekhe uko bikira, unamsubiri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhira, katika wake zake mmoja atakuwa huyo naye. Yeye kakaa nao akiulisha tu. Ya Maryamu wa idh qalat almalaikatu, kumbuka aliposema malaika, ya Maryamu, we Maryamu, inna Allaha astafaki, hakika Mola wako amekuchagua wewe, wataharaki, amekutoharisha na maasi, wastafaki, na amekuteua kuwa bora, ala nisai alamina, juu ya wanawake wote, wewe ni katika wanawake bora. Wadhkuru ayuha rasul, kumbuka ewe mtume, hina qalat almalaikatu li Maryam, pale aliposema malaika kumwambia Mariamu. Ikija malaika tupo ni jamu inakuwa malaika. Almalaku ndio mmoja malaika inakuwa ni jamu. Idh qalat almalaikatu, waliposema malaika li Maryam, kumwambia Mariamu, inna Allaha ikhtarak, hakika Allah amekuchagua wewe, lima tattasifina bihi, lima tattasifina bihi, kwa yale uliyojipamba nayo, min sifati hamida, miongoni mwa sifa njema, wataharaki min an-naqais, na amekusafisha kutokana na mapungufu, wakhtaraki, amekuchagua ala nisai alamina, juu ya wanawake wote, fi zamanika, wa zama zako, wewe ni bora katika wanawake wa zama zako. Wadhkuru ayuha rasul, kumbuka ewe mtume, hina qalat almalaikatu li Maryam, pale waliposema malaika kumwambia Mariamu alayhi salam, inna Allaha ikhtaraki, hakika Allah amekuchagua, lima tatasifina bihi, kwa kile ulichosifika nacho, ni ulichojipamba nacho, min sifatin hamidatin, kutokana na sifa njema, wataharaki minan naqaisi, na amekusafisha kutokana na naqais, mapungufu, uchafu uchafu, wakhtaraka, na amekuchagua wewe, ala nisai alamina, kuwa bora kuliko wanawake wote, fi zamani, kwa zama zako. Ya Mariamu, we Mariamu, we kunuti li rabbiki, mnyenyekee Mola wako, wasjudi, na uswali, warkai, na urukuu, ma'arrakiina, pamoja na wenye kurukuu. Ya Mariamu, e Mariamu, kunuti li rabbiki, nyenyekea kwa Mola wako, wasjudi, umsujudie, warkaina, uruku, manake uswali ma'arrakiina, pamoja na wenye kurukuu, kwa muda pamoja ni kuswali. Ya Maryamu, we Maryamu, atili alqiyama fi sala, refusha kisimamo chako katika sala. Usipige ina atainaka tu, tuko pamoja. Wasjudi li rabbiki, msujudie Mola wako, warkai lahu, rukuu kwa ajili yake, ma'arrakiina, pamoja na wenye kurukuu, min ibadihi salihina, miongoni mwa waja wake wema. Ya Maryamu, e Maryamu, atili alqiyama, refusha kisimamo chako, fi salati, katika sala, wasjudi li rabbiki. Kunuti Kwa hiyo neno kunuti lina maana ya kuruku, kunini? Kurefusha kisomo, kurefusha nini? Kisimamo. Na ndiyo maana ile hadithi inayozungumza katika kunuti ya asubuhi, kuna hadithi moja, ingawa ile riwaya sio sahihi, lakini wakaichukulia wanavuoni kwamba tuchukulie ni sahihi, basi wakaifasiri kwa maana hii ili isipingane zile nyingine iliyosema amma fi subhi falam yazal yaknuti hatta faraka dunya. Tupo hadithi hiyo kwamba Mtume katika sala ya asubuhi hakuacha kukunuti mpaka kafariki dunia. Maana yake hakuacha kusimama kisimamo kirefu mpaka kafa. Sio kunuti Allahumma hadina fi man hadait. Tupo Na kwenye Qur'ani imekuja kufasiri kwamba wa Qur'an alfajri inna Qur'an alfajri kana mashhuda, yani soma kisomo kirefu sala alfajiri, kwa sababu sala alfajiri ni sio kisomo kirefu mashuhuda. Tupo Na hata hadithi ipo, wanasema, sikumbuki hadithi ya sahaba gani kasimulia, lakini mwaijua bila shaka. Anasema ilikuwa Mtume anakim sala, inakimiwa swala, tunasimama kwenye sala fi ghalasi, kukiwa kiza mle ndani, hakuwa sana taa wenzetu, la yaarifu haduna jalisahu, si ndio Wanasimama, mtu hamjui huyu mwenzake hapa nani huyu. Nimesema na Sheikh Omar lakini sijui nani kwa sababu kiza. Lakini sema inaswaliwa swala wakati huo mpaka anamaliza, hina yaarifu rajulu jalisahu, mpaka salamu inatolewa, jua kushakuwa kweupe, kumbe Sheikh Omar huyu sasa. Waliposimama alikuwa hamjui. Yote kuonyesha kwamba nini? Kunuti, kwa maana pale lam yazal yaknut, lam yazal, tupo Lam yazal qiyamun tawila fi alfajr hatta faraka dunya. Sikukusudia magomvi, nsiletewe maswali haya ya swala asubuhi na kunuti Waulizeni watu wa fikihi wamo humu. Siku na darasa za fikihi hapa zipo. Mimi si darasa yangu. Au sio jamani? Napotea njia tu kidogo huku. Tena samahanini sana kwa kupotea njia. Haya, ya Maryamu kunuti li rabbiki wasjudi. Anasema ya Maryamu atili qiyama fi salati, refusha kisimamo katika sala, wasjudi li rabbiki, msujudie Mola wako, warka'i lahu, rukuu kwa ajili yake, ma'arrakiina, pamoja na wenye rukuu, fi ibadihi salihina, katika waja wake wema.